Basi akitaka mtu kukatikiwa na mambo yake kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba ajaribu kukata ukoo wake kwa moja katika njia ya kukata, na katika njia hizo ni kumwajibishia au kumwozesha mtu mwanaye wa kike akampa mume ambaye ni fasik. Man zawaja ibnatahu, atakayemwozesha binti yake min fasikin, katika mtu ambaye ni fasiki, faqad qata'a rahimaha, huyu ajijue kwamba amekata nasabu yake. La tuzawij ibnataka, Muislamu usiwe tayari rahisi kumwozesha binti yako, illa litaqiyin, isipokuwa ukimwozesha unamuozesha mcha Mungu. In ahabbaha, mcha Mungu kama atampenda mwanao, akramaha, atamtukuza. Wa in karihaha, na kama atamchukia, bas lam yadhlimha, hatomdhulumu ovyo ovyo, atakuwa anaye tu haki zake atampa, chakula atampa, zamu yake ya siku yake atampa, alimradi atakaa naye kibinadamu, ingawa kwenye moyo wake hayumo kama anampenda sana, lakini mcha Mungu. Mtume anasema tena vile vile, idha atakum, atapokujieni Waislamu, man tardauna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye mtamridhia dini yake tabia yake, fazawijuhu, muozesheni haraka sana, muozesheni yule ambaye mtaridhia dini yake na tabia yake, msirudi nyuma. Illa tafaluhu, na kama hamkufanya hili, takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir, itakuja kutokezea fitna kubwa katika dunia na maharibiko makubwa mno, hamwezi kuyaziba baadaye. Hakadha qala sayyidul khalqi, kama hivi ndivyo alivyosema yule bwana viumbe Sayyiduna Muhammadun. Fikiria tu, nani mtu mwema mtaani, nani unamuona ambaye unasali naye safu moja, msikiti moja, soma tabia zake, soma dini yake, lakini mtafutie binti yako msio kumsiri, usimwachie ovyo akenda pahala ukashtukia anafanya group section ya mambo ya zinaa, anawekewa na mwanamme fasiki wanaume wengine ili wamwingilie yeye, na huyo mumewe anawaingilia wanawake wengine mbele yake. Hayo yapo duniani, hayo duniani yapo hayo. Na mtu anajiona kama kwamba ameolewa, kapata, anaona kama kaukata ulimwengu, kaolewa na mzungu, ameona kama kwamba kamsilimisha, akaolewa msikitini. Matokeo yake ni kwamba mzungu yule amemfanyisha mtoto wa kike biashara ya zinaa, kuuza mwili wake katika kurekodiwa na kanda za video, na dunia nzima zinasambazwa.